Yeah, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa Fety Media. Mazingira ya leo yanavyojionyesha kwa haraka haraka unaweza ukajaji wewe unavyoweza, lakini kwa mimi ambaye ninajua kipi ambacho kinakwenda kuendelea huko mbele. Leo tunaenda nyumbani kwa mama ambaye amekutana na mambo makubwa ya kusikitisha, mazito. Nikizungumzia mambo mazito kwa haraka haraka unaweza ukachukulia ni rahisi, lakini sio mambo rahisi. Kuna uchawi, kuna mpigwa, kuna kila aina ya kitu ambacho unaona wanawake wanapitia katika maisha. So nakusihi tu ungana nasi mpaka kufika nyumbani kwa huyo mama ili ukapata kwenda kujionea ni yapi ambayo yamemsibu. Ehe, kama nilivyokudokeza hapo kwamba kuna masuala ya uchawi, kulogana, mara hivi mtoto kuibiwa na kupotea katika mazingira ya kutatanisha. So nakusihi tu fuatana nasi usichoke, kwa sababu tushafika hapo, ni nyumba mbele tu kidogo. Kwa nakusihi ungana nasi kwenda kujua kile ambacho kinaenda ku happen huko siku ya leo. Na hii kitu haijai kufanyika, kwao ni kitu ambacho kiukweli tukasema kwanza tuwaandae kiakili, kisaikolojia kwa kile ambacho kinaenda kutokea huko mbele. Wafuatiliaji wetu wapendwa kabisa wa Fety Media. Mama huyo ni mama umri umeenda kidogo, miaka kama unavyojua watu waliokula chumvi nyingi ni mambo gani ambao kwa wanapitia. So twende pamoja nasi mpaka nyumbani kwa huyo mama ili kwenda kujua ni kipi ambacho kimemsibu mama yetu, kipi katika uchawi kilichomsibu katika mama yetu, vipi kuhusiana na swala la mtoto wake kuwekwa msukule. Kwa nakusihi tu patana nasi. Yeah, patana nasi, patana nasi, na nikumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, endelea kusubscribe ili usipitwe na habari moto moto kama hizi ambazo zinakujia kiganjani kwako popote pale ulipo. Share na ndugu jamaa na marafiki ili nao pia wapate kujua ni kipi ambacho kinakuwa kinaendelea huko Fety Media. Kama leo kuna habari moto moto kama hizi, unaonaje na mshikaji wako, rafiki yako, dada yako, mama yako akapata kujua kile ambacho kina happen huko Fety Media? So cha msingi tu share nao wapate kujua kile ambacho kinaendelea. Jamani, njia kama unavyoona ni milima na mabonde, lakini tujitahidi tu kuwa wavumilivu, maana nakwambia sharti ya uvungu lazima uiname. Kwa hiyo tuungane tu ili kwenda kujua mambo mazito ambayo yametokea huko Kinondoni Mkwajuni. Yeah, kwa wakazi wa Dar es Salaam nahisi imenipata vilivyo kabisa. Na tushafika maeneo ya mazingira ya nyumbani hapo, kwa suni tu tutafanya some interview na mama yetu huyu ili kwenda kujionea kile ambacho kimetokea. So fuatana nasi. Hello, mambo vipi mfuatiliaji wetu wa Fety Media, natumai mzima afya kabisa. Na nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii ya Fety Media kusubscribe na kuturn on notification ili kuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu pale tu ambako tunakuwa tunaziachia hapa Fety Media. Na nikukumbushe tu kushare na ndugu jamaa na marafiki ili wapate kujua kile ambacho kinakuwa kina happen huku Fety Media. So nakusihi tu endelea kuachilia more comment na pia tupe masikio yako na macho yako kwenda kujua ni kipi ambacho mama yetu amekutana nacho. Kifupi amesimulia ni kitu ambacho kinahuzunisha kidogo na pia kinasikitisha yeye kama mama hicho kitu hicho kilichomkuta. So nakusihi tufuatana nasi mpaka tamati. Mama, habari yako?
Salama, habari za kwenu?
Salama. Pengine watu wanaotufuatia hapa sasa hivi wangependa kujua unaitwa nani na vile vile unajihusisha na nini hapa mjini.
Mimi naitwa Grace Damian Chiwalila. Ni kazi yangu usafi wa ndani, cleaner na mamarishe.
Okay. Tungependa kujua na wafuatiliaji wetu wangependa kujua usimulie kile ambacho umekuta katika maisha yako.
Mimi kilichonikuta maishani kwangu, nilikuwa na rafiki yangu wa kiume, nikawa mtu na mpenzi wake, lakini baada ya hapo nikaja nikabeba ujauzito wa miezi miwili.
Na pengine ilikuwa mmekutana vipi na ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 2011 nilikuwa nayo huyo mtu, nikapata ujauzito. Baada ya kupata ujauzito nikamwambia kwamba mimi ni mjamzito wa miezi miwili.
Kipindi hicho unakaa wapi, unaishi wapi au ulikuwa unaishi naye pamoja?
Yeye alikuwa anafanya kazi ya ulinzi, mimi naishi hapa kwa mamangu mkubwa, ndo alinitoa kijijini. Naona sasa baadaye nilipokuja kumwambia kwamba nina ujauzito wa miezi miwili, alinikatalia kwamba mimba sio ya kwangu. Nikasema ni sawa. Nikamfuata karibuni mara mbili akanikatalia. Aliponikatalia nikaachana naye. Kuachana naye mimi nimekaa hapa nikakuta nilikuwa naishi na dadangu mkubwa, ni mtoto wa mama mkubwa. Mama mkubwa alisafiri alienda Mwanza, mimi nikabaki na dada.
Na pengine tungependa kujua pengine kuna ndugu yake wa pembeni ambaye ulikuwa umemjua huyo mwanaume, labda kwenda kumwambia kwamba mimi nina mimba ya ndugu yenu au mama yake au mtu yoyote wa karibu.
Ni ndugu zake wa karibu, ni Wamasai wenzake ambapo huwa nashirikiana nao kwenye kikao hapo garden. Na hilo swala nishawafikishia.
Kwamba kama itawezekana watanisaidia mpaka nijue pale alipo mtoto. Unaona? Sasa bado hapo.
Kipindi hicho ambacho umepata mimba hicho kukana, ulichukua nafasi ya aidha kuwafuata, kuwauliza kile ambacho kimenanilio kimekutokea?
Kipindi hicho ambacho nilikuwa ujauzito, kuna ndugu yake mwingine ambaye alikuwa naye nikawa namshirikisha, lakini baada ya yule ndugu yake kuondoka hapo mjini sijajua kama kaelekea wapi. Kwa hiyo sikuwa na ndugu tena wa karibu wa kumshirikisha yeye. Baadaye nivukaa kaa nikaja kujifungua, nikaona ngoja nimtafute baba mtu kwa sababu mtoto ni wa kwake.
Umejifungua ukiwa hapo kwa mamako mdogo?
Nimejifungua nikiwa Kiwalani, naishi ghetto.
Ilikuwaje mpaka ukatoka hapo kwa mama mdogo na kwenda kwa Kiwalani ghetto?
Nilifukuzwa na dadangu mkubwa kwamba hapa usikae kwa sababu wewe unabeba mimba pasipokuwa na mwelekeo na mwanaume kashakukataa, sisi hapa hatukuhitaji. Naona nenda huko huko unakujua wewe, inabidi mimi niende Kiwalani kule kulikuwa na wasichana walitoka nyumbani kwetu Itete, Mtimbila, Maenge huko. Nikawa nimewajua, nikaenda kuishi kule, nilivyoishi kule. Baada ya siku nikaja nikajifungua. Nilivyojifungua sasa mamangu mkubwa alivyotoka Mwanza ndo akaja hapa, kafika hapa kanikosa, inabidi anitafute mpaka pale nilipo. Akanichukua nikarudi Kinondoni. Nilivyorudi Kinondoni hapa nikakaa kaa. Huyu mzazi mwenzangu ndo akajitokeza kuja kusema mtoto ni wa kwangu. Nikamwambia mtoto ni wa kwako, lakini kinachotakiwa ni huduma. Naona mimi nishalea mimba, tusaidiane kulea mtoto. Tukalea mtoto, tukawa tunaishi wote pamoja. Mimi naamka asubuhi naenda kwenye shughuli zangu, yeye namwacha nyumbani na mtoto.
Kwa ina maana yeye alikuwa hajishughulishi na chochote kile.
Yeye alikuwa ni mfanyakazi wa ulinzi, analinda usiku, asubuhi anarudi nyumbani. Sasa mwisho wa siku yeye akasema mimi naenda kanisani. Ni kawaida yule mtoto anamchukua anaenda kanisani, na mtoto alimzoea sana babake, hawezi kulala bila babake. Naona alipomchukua yule mtoto alivyoenda kanisani, wakaondoka na ndugu zangu hapo nyumbani, wanaenda kwa Mwamposa Sinza. Baadaye wenzake pale wakashuka wakaingia kanisani, yeye alivyotoka akajua mwenzetu labda kuna vitu ananunua ataingia kanisani. Hawakuweza kumuona tena mpaka imefika saa 5 ya usiku mpaka saa 6. Inabidi nikaripoti polisi. Kwenda kuripoti polisi akaambiwa basi subirishia, kama italala mpaka kesho asubuhi bila mawasiliano, tutafanya jitihada yoyote mpaka tufanyeje tumpate huyo mtu. Inabidi mimi nikavumilia, kuvumilia naona siku mpaka sasa hivi siku zinaenda. Mwishoni maaskari wakaambia kwa sababu aliyemchukua ni mzazi wake, basi we kaa utulie. Nikamwambia sawa, mimi nitatulia. Sasa baada ya siku hadi siku zinaenda, miaka hadi miaka inaenda. Mimi nachotaka sasa ni mawasiliano na mwanangu.
Pengine kwa muda ule ambao unaambiwa na maaskari utulie, wewe kama mzazi na ukaangalia mzazi mwenzio ndo kaondoka na mtoto bila taarifa kwamba anaelekea wapi na ameondoka bila, mlikuwa mna bifu yoyote labda?
Hakuna bifu yoyote na sijajua kwamba anavyotoka na mtoto anaelekea wapi, na hakunitambulisha ndugu yoyote. Yaani mimi namjua yeye kama yeye.
Kwa upande huo sasa unaambiwa na askari pale inabidi utulie sababu ni mzazi mwenzio kaondoka na watoto. Wewe kama mama ulikuwa umejisikiaje kwa muda ule?
Nilikuwa najisikia uchungu sana. Sasa sina namna ya kusema nifanye jitihada yoyote ambapo niweze kumpata yule mzazi mwenzangu nimpate mtoto. Inabidi nivumilie mpaka sasa hivi. Naumia lakini sina uwezo. Ila mimi nachotaka nipate mawasiliano na mwanangu, na yule mzazi aniletee mwanangu niwe namuona hata kwa mwaka mara moja, likizo la mwezi wa 6 au mwezi wa 12, nimtambue na mimi mwanangu wapi anaishi, na mwanangu atambue kwamba na mamangu yuko sehemu fulani.
Na pengine toka aondoke huyo mzazi mwenzio aliwahi kurudi labda au kukutafuta kwenye simu kwa ajili ya kufanya mawasiliano kama mtu na mzazi mwenzie?
Alishawahi kuja karibu ni mara mbili. Kuna mwaka alikuja tayari, mwaka uliopita wa nyuma alikuja akaambia mimi nimerudi, nataka tukae wote tuangalie tulee mtoto. Nikamwambia ni sawa.
Na maana alikuwa amerudi na mtoto.
Hakuweza kurudi na mtoto, alikuja yeye kama yeye, na mimi nilivyomkubalia tumekaa kama siku wiki hivi, akaja akatoroka akaondoka. Alivyoondoka nikaenda kuripoti kwa Wamasai wenzake, nikakutana na katibu wake, akawasiliana naye uko wapi, akamwambia mimi niko Tegeta. Akamwambia kama uko Tegeta naomba uje hapa mara moja, tuna shida na wewe. Naona hakuweza kupatikana tena mpaka sasa hivi, mpaka mwaka jana mwezi wa 11 akaja tena, akaambia nimekufuata, twende tukamwangalie mtoto anabarikiwa, jiandae. Mimi najiandaa twende kule, mwenzangu akaamua kuondoka tena bila kuniaga. Naona mpaka hivyo sasa sina mawasiliano wala yani kwa kitu chochote, ila mimi naumia. Napenda niwasiliane na mwanangu, napenda nipatambue anapoishi mwanangu.
Kwa ina maana hukubahatika kufika nyumbani kwao huko kijijini toka mmeoana mpaka ikafikia stage mkapata watoto?
Mimi kwao sijawahi kufika, na yeye hakunitambulisha kwamba wao wanaishi wapi. Yeye kasema mamake kashafariki, babake kashafariki, kwa hiyo hana ndugu yoyote wa karibu zaidi yake yeye tu. Na mimi kweli niliamua kukaa naye kwa sababu mtu alishaongea shida kama hizi na kila mtu anapatiwa matatizo kama hayo. Nikaamua kukaa naye, nikamwambia sasa we kama utapatiwa tatizo, je, umekufa ghafla inakuwaje? Akamwambia mimi hata nikifa nitazikwa na serikali. Naona nikawa nakaa naye kama mume wangu, lakini alichonifanyia sijakipenda.
Aidha unataka upate msaada gani kwa upande wa mwanao?
Mimi nachotaka msaada wangu, yani mwanangu anitambue mimi nilipo. Mimi niko Dar es Salaam Kinondoni, mtaa wa Mkwajuni. Naona napenda mwanangu anitambue kwamba mamangu yuko sehemu fulani, au endapo ningepata msaada kwamba nikajue anapoishi mwanangu, kwamba mwanangu anaishi wapi, kwa sababu baba mtu anapokuwa na shida kule ananipigia simu, mtoto kapelea daftari, mtoto labda kaishiwa nini sijui, mtoto anaumwa, mimi najitahidi nakopa naiba namtumia mwanangu. Sasa hiyo hela naimtumia mwanangu, ni kweli kwa mwanangu inafika au inakuweje? Huduma nazitoa
Pengine hapo kwa akili haraka haraka huwezi kufika labda ni mchezo tu nakuchezea kwamba mtu anaumwa ili apate kupata 200 300 kutoka kwako.
ndo sijajua, kwa sababu mimi anaponiambia mtoto anaumwa naumia, mwanangu anaumwa, ngoja nitume hela mwanangu akatibiwe.
Ushawahi kuongea na mtoto wako kwenye simu kwa njia ya simu?
Kuna siku alinipa niliongea naye, baada ya kuongea naye mtoto akawa analia, mama utakuja lini kunichukua? Unaona? Yeye baba mtu alivyomkuta mtoto analia akamnyang'anya simu, akakata simu. Kwa hiyo sijapata tena mawasiliano. Nitakapoongea na mwanangu akianza kulia tu ye anamnyang'anya simu.
Okay, tunamalizia hapa. Pengine una jambo gani la kuwashauri wazazi wanaokuwa na nani wanafanya vitu kama ulivyofanyiwa wewe, kwa upande wako na ushauri nini?
Mimi nawashauri wazazi wenzangu, hayo maisha tukae na kuangalia, tuangalie na makabila ya kuweza kuzaa nao. Naona eh? Tusikubali tu kuzaa na mtu ambayo hatuwajui walikotoka ni wapi. Naona? Kwa hiyo wanawake wenzangu tukae makini, tuangalie na watu wa kuzaa nao. Mimi mwenzenu nishatendwa na bado natendwa. Sielewi mwanangu lini atarudi na lini nitampata. Endapo hata nikifa leo mwanangu siwezi, hata kama akirudi hana ndugu wa kusema kumjua huko kwamba naenda kwa mama mdogo au mama mkubwa, hawajui kwa sababu kaondoka hapa bado mdogo.
Na pengine kwa upande wako sasa, wewe vipi, uko na watoto wengine, yani maisha yako kwa sasa yako vipi?
Mimi na watoto, na huyu ambaye aliondoka na watoto watatu. Wa kwanza wa kike anaitwa Zuhura, wa pili anaitwa Brian, na yeye wa tatu anaitwa Eva.
Kwa ina maana mlikuwa mmezaa watoto watatu, mmoja ndo akaondoka naye.
Hao watoto wengine kanikuta nao. Yeye ni mtoto wake mmoja.
Basi pengine una jambo hapa ambalo ungependa wakusaidie watu au vyovyote vile, ili tumalizie malizia.
Mimi napenda anayenisikia kwa muda huo, napenda anisaidie kwa lolote lile. Naona napenda mwanangu anitambue kwamba niko wapi. Naomba wanawake wenzangu, wanaume, vijana, wazee, mnaposikia kitu kama hicho. Na huyu mtoto yuko maeneo ya Tanga, Korogwe. Anaitwa Eva Michael Moleli. Naona? Eva Michael Moleli. Naomba mnisaidie jamani.
Pengine labda kuna mtu kamuona au vinginevyo anataka tu awasiliane na wewe ili ikawa ni rahisi hata kwa wewe kupata mawasiliano, unaweza hata kwenda kule alipo mtoto na kupata vipi. Kama ana namba ya simu, iachie namba yako ya simu ili mtu atakapoona huyo mtoto au atakuwa amemjua akutafute wewe direct kama mama.
Mimi namba yangu ya simu 0684 79 91 94.
Basi nikushukuru sana mama.
Na huyo mtoto yuko Tanga Korogwe anasoma. Sasa hata kama mwalimu anapolisikia swala kama hili, mimi ni mzazi mwenzenu, niko Dar es Salaam Kinondoni, naitwa Grace Damian Chiwalila. Naombeni mnisaidie. Namba yangu ya simu ni hiyo 0684 79 91 94.
Haya, asante sana.
Haya, asante.
Okay, nikushukuru tu kwa wewe ambaye ulikuwa nasi kutoka mwanzo mpaka sasa tamati, na nikukumbushe tu uendelee kusubscribe, turn on notification ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu pale ambako tunakuwa tunaziachia hapa hapa Fety Media. Fety Media, better for life.